لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، وتزخرفت الأراضون بالمطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo katika darsa yetu ya muhadhara wa kila Jumapili, leo tukiwa tu katika tarehe 3 Dhulqaada kuamkia tarehe 4, kwa wengine ni tarehe 4 kuamkia tarehe 5, tukiwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024, tumependelea Jumapili zilizo kuanzia leo na zingine mbili zinazofuata, ikiwa dharura hata nyingine tatu, tuzungumze ilmu al-hal ambayo kwamba imetukabili sisi kama ummat Muhammad. Tuambiwa na ulama, afdalul ilmi ilmu al-hali, elimu bora ni elimu ya hali iliyotukabili sisi. Pamoja na kuwa pengine wakati umetukabili, lakini pengine si sote ambao kwamba tutakwenda, lakini pengine wewe ambaye hutokwenda, kuna mtu wako ambaye atakwenda, utamwambia, na itakuwa ni dhikra na ukumbusho, na pia itakuwa ni tashwiq na kumtia hamu yule ambaye kwamba hana azma, hakutia nia, ili apate kutia nia. Na Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie sote khatwa tupate kufika sehemu zake tukufu. Allahumma urzuqna hajja baitika alharam wa ziyarata nabiyika khairil anam fi hadha al'am wa fi kulli 'am. Mola subhanahu wa ta'ala turuzuku ya Rabbi wa huwa radin anna. Inshallah ta'ala darasa yetu itakwenda kwa mpangilio unaofuata. Ibada ya hajj ina amali kadhaa za msingi, wanazigawanya ulama katika amali tatu. Kuna arkan ambapo kwamba ni nguzo za haji, kuna wajibat ambao ni mambo ya lazima pia, lakini si kama arkan, ni namba 2 kwa yani requirement yake si kama arkan, ni namba 2 baada arkan. Kuna ya tatu zinazoitwa sunan, ama waweza kuongeza na jumla adab, sunna katika amali ya haji. Kwa hivyo mambo yenye kufanywa yako sampuli tatu: kuna nguzo, kuna wajibat, kuna na sunan. Kisha kuna mambo ambayo kwamba yafaa tuache. Kitengo cha pili. Kitengo cha kwanza kuna mambo kwamba wafaa ufanye, do, fanya, yani you are required to do, watakaniwa ufanye. Arkan ya kwanza, ya pili wajibat, ya tatu sunan. Upande wa pili kuna mambo ambayo kwamba hutakiwi kufanya, watakaniwa uepukane nayo, ima ni haramu, ima ni makruhu. Na ya muhimu zaidi ni yale ambayo kwamba ni haramu na yanaitwa muharramatul ihrami, mambo kwamba yameharamishwa kwa sababu ya ibada ya haj ama umra. Siku zingine pengine ni halali, Lakini sasa yameharamishwa kwa dharura ya ibada ambayo ndani yake ya hija ama ya umra. Kwa hivyo tumekubaliana kuwa kuna amali, kuna kismu mbili, kuna fanya, kuna usifanye. Kwenye fanya kuna vitu vitatu, amali tatu: kuna nguzo, kuna wajibat, kuna sunan. Kwenye usifanye kuna mambo mawili, kuna haramu, kuna na makruhu. Ukiyajua haya utakuwa wewe hija yako ushajua. Kwa hivyo haya ni mambo matano, ikiwa wewe umeazimia kufanya haji lazima uyafahamu. Na zaidi zaidi, lazima zaidi katika haya matano ni matatu, ni rukuni, arkani, wajibat na muharramat. Sunan na makruh, yani ni vizuri ujue. Tamam. Kwa hivyo madamu ni manne mambo, leo insha taala tutazungumza la kwanza katika yenye kufanywa, ambao ni arkanul hajj, nguzo za hajj. Jumapili inayofuata Allah atupe hai na uzima, tutazungumza wajibat, mambo kwamba ni wajib, na tutazungumza nini tofauti ya rukni na wajib. Insha Allah taala, Mungu atupe hai na uzima. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza sunan za haji, na ikiwa itatosha tutaongeza na muharramat. Haikutosha, Jumapili ya nne tutazungumza muharramatul ihram, na ndio tutakuwa tufunga kabisa, kwa sababu baada hapo itakuwa wenye kwenda hao wako huko tayari. Na pia ikiwa nafasi itakunduka, tutazungumza adabu za kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu pia katika adabu watu wanaokwenda hija lazima atafika na Madina. Pia ikiwa wakati utakunduka, tutazungumza adabu za safari, kwa sababu hija ni safari, safari ataka adabu zake. Fiqh ya safari, kuna swala kwenye safari, waswali vipi? Kule ukifika utamwona huyu achanganya, huyu hachanganyi, huyu apunguza, huyu hapunguzi, ni vipi? Na mengi mengine ambayo kwamba yafungamana na masala ya haji. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba atubarikie katika wakati. Mola subhanahu wa ta'ala atufungulie kwa khairi, atuhitimishie kwa khairi. Allahumma inna nas'aluka bi fatihati al-fatiha al-fatha at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Takriban huwa kuna lisali moja baina maghribi na ishai wakati wa kutoa dakika za kusoma Qur'ani. Tajaribu sana dakika 45 tuwe tuzungumza kueleza yale tunayoyafahamu. Robo saa inayobaki mwisho iwe nafasi ya maswali, ima aliyokuwa hapa na ima wanaofuatilia nyumbani ama kwa mbali, aweza kuweka comment kwa YouTube yako ambapo kama anafuatilia kuweka comment, akaandika swali lake katika comment, ikiwa litaonekana litajibiwa, ikiwa likuonekaniwa litajibiwa baadaye katika YouTube ama katika siku zijazo. Kwa hivyo naomba wale wenye kuwasimamia za YouTube wakiona swali wanukuu kisha wanikabidhi inshallah taala. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Na tunaye Ustadh Khattab ambapo kwamba ana khibra zaidi na safari ya haji, miaka mingi apeleka watu na ameongoza watu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametusharifisha kuwa naye, ikiwa tutateleza wao wakubwa zetu wako watatuongoza. Tayib, inshallah taala tutaanza na nasaha yangu hasa ikiwa wewe umeazimia waenda safari ya haji, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko hapa, kama hukujiandaa leo, basi siku nyingine ujiandae na kitabu na kalamu, kwa sababu ni mambo muhimu. Si baadaye sikuelewa hii ukarudia video ya 1 hour kwa sababu ya kitu kimoja. Na umuhimu wa masomo kama haya na mafunzo kama haya ni muhimu sana, kwa sababu sisi tunajua haji ya zama hizi si haji ya zamani. Gharama nyingi sana mtu yalipa kwa sababu ya kwenda haji. Takriban ukichanganya gharama za tikiti na visa na wewe kuishi kule, kukaa zile siku na kurudi na zawadi, ni dola 6,000 7,000, yani takriban unakaribia milioni 1 ya Kenya, ukaribia 1 million Kenya wewe kwenda kurudi. Sasa imagine Imagine wewe umetoa gharama zote hizi, kisha umekwenda umerudi, waambiwa ibada yako ilikuwa ina makosa, haikufaa. Umetoa milioni 1 ama umespend 800,000 ama 900,000, kisha umerudi waambiwa ilikuwa hii haifai, wewe hukufanya kadha, hukufanya kadha, na hukuishi wewe, uishi Saudia, ukapanda basi ukaenda mwaka ujao, hiyo ishapita, ni mpaka usubiri mwakani utoe gharama zingine uende ufanye. Kwa hivyo tufanye bidii, yani tutukulie umuhimu masomo kama haya, usije ukatoa gharama ukaenda ikawa bure bilashi. Na makosa kila mmoja ana jukumu. Wewe mwenye kwenda huwezi kumlaumu agent peke yake, waweza kumlaumu agent, lakini wewe una masuhulia. Wewe ukitaka kujenga nyumba ama ukitaka kufanya chote, humtegemei tu ile consult. Wewe pia utafanya bidii yako kuhakikisha ile nyumba itajengwa vizuri, utakwenda mambo yako ya kidunia utahakikisha. Kwa nini mambo ya dini mimi namwachia agent, ndio atajua ina Mungu wake. Mbona fundi wa kujenga mwachie na Mungu wake, wataka nyumba yako sana vizuri. Lakini ibada sema yeye na Mungu wake. Agent huu mzuri si mzuri, huhakikishi amesoma hakusoma, wewe muhimu umekwenda umerudi. Wewe pia utakuwa una taksir, una mapungufu umefanya. Na yule agent ana masuhulia mbele ya Mungu pia, ikiwa yeye achukua watu kuwapeleka, lazima awaongoze namna inavyotakaniwa. Tayeb. Kabla kuingia katika nguzo, mukhtasar mfupi. Hija katika Uislamu imefaradhishwa mwaka wa sita. Mwaka wa sita baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Yani bado 4 years Mtume atafariki. Ndio hija imefanywa ni fardhi wakati wake. Kabla hapo haji ilikuwa iko, lakini ilikuwa kabla Uislamu hija ilikuwa iko, watu wakija Maka wakikusudia. Ndio maana Abraha akatoka akataka kubomoa Al-Kaaba kama ilivyokuja katika sura ya Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lakini Uislamu ikaja ikakubali haji, ikaiboresha, ikafanya, ikaongeza, ikawa advanced katika Uislamu, na ilifanyika mwaka wa sita. Mtume alifanya hija kabla hapo, lakini ilikuwa bado si fardhi. Na baada ya kufanya fardhi, Mtume alihiji hija moja peke yake, ambayo ni hija ya mwisho inayoitwa hijjatul wadaa, hija ya kuaga. Baada ya pale Mtume alimaliza Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Mtume akafariki. Yani 100 days takriban kutoka hija yake mpaka kufa kwake sallallahu alaihi wasallam. Na haj katika lugha ya Kiarabu tunakusudia maana yake ni kuwa kukusudia jambo, kusudia jambo. Katika fiqhi ya kusudiwa kukusudia nyumba ya Allah ambayo ni Al-Kaaba kwa lengo la ibada, kuzuru ama kukusudia nyumba ya Al-Kaaba kwa lengo la ibada. Sasa tumesema amali zake ni tatu. Tuna arkan, tuna wajibat, tuna sunan. Tukasema leo tutazungumza arkan. Kabla kuzungumza arkan, tofauti ya arkan na wajibat. Rukni nguzo, wajib jambo la lazima. Katika madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i, na pia napenda kusisitiza, sisi tunayozungumza yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sisi tunazungumza from perspective na angle na tasawur na fiqh ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, kwa sababu sisi majority wa East African sisi ni Shafi'ia. Kwa hivyo ukienda kule ama ukamsikia mwingine azungumza vingine, yule anasema hivi, pengine wewe unazungumza madhehebu mengine. Waweza kwenda kule kumwambia usiweke bega hili, usifanye kadha, usifanye hivi. Pengine yule atoka Indonesia, atoka Bangladesh, atoka wapi na fiqh yake, atoka Morocco, kila mmoja na madhehebu yao. Kwa hivyo usijudge maneno ya mwingine na maneno yangu kwa jumla. Hakikisha huyu azungumza kwanza ni Shafi'i kama huyo Shafi'i, kisha ndio wasema mbona watofautiana hawa. Lakini ikiwa mimi nazungumza kama Shafi'i, mwingine anazungumza kama Hanbali ama Maliki, huwezi kucompare.
Lazima kutakuwa na differences one or two. Kwa hivyo whatever mimi nitakachokisema nasema kulingana na madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Katika madhhabi ya Imam Shafi kuna tofauti yani katika rukni na wajib katika haji peke yake, katika udhu, katika swala, katika zaka, katika saumu, katika ibada zingine ukisikia rukni na wajib ni kitu kimoja, hakuna tofauti, yote ni lazima. Ukisikia rukni, wajib, fardhi, yote ni hayo kwa hayo, isipokuwa katika mlango wa haji ukiambiwa kuna rukni, arkan, kisha kuna wajibat, ni vitu vina maana tofauti. Katika haji arkan inakusudiwa pillars, nguzo ambazo kwamba bila nguzo hizo kutimia hija yako haiko, hata ukachinja, hata ukafunga baada yake, hata ukatoa sadaka, yani ni kitu ambacho kwamba ni lazima na huwezi yani kucover, yani kufanya anything ambapo kwamba ni badali yake. Ni ile kitu itakana ile ile, haina badali. Hakuna kucompensate kwa kufunga, kwa kutoa fidia, kwa kulisha maskini, haina badali. Ukiambiwa hii ni nguzo, maanake lazima ifanyike, haina otherwise, haina shortcut, haina njia nyingine. Kama hukufanya basi ujue huna hija. Na hii ndio inakusudiwa arkan katika swala na katika mengine. Lakini wajib katika haji yakusudiwa mambo ambayo ni lazima watakaniwa ufanye, lakini lau hukufanya kwa maradhi, kwa kuzembea, kwa kadha, kuna yani fine tuseme, ambapo kwamba waweza ku make up ukaijenga jenga ikatimia ile jambo. Yani waweza kuliwahi, waweza kucorrect, waweza kucompensate badala yake kufanya kitu kingine. Nadhani nafahamika. Kwa hivyo katika arkan hakuna ujanja, lazima ufanye ile rukni. Katika wajibat takuja kuzitaja insha taala wiki ijayo hizi wajibat. Yani pengine mimi sikuwahi kufanya kitu fulani, sasa ustadhi nifanye nini? Chinja, lisha maskini, iko hiyo. Lakini usiambiwe wewe hukuenda Arafa, mfano katika rukni ushaambiwa badili ya wewe kuenda Arafa chinja, hakuna hiyo. Huyo akudanganya. Wewe mathalan hukutia nia, kisha badili yake chinja, hakuna hiyo. Hukutufu, kisha ambiwa badili yake funga siku tatu, hakuna hiyo. Kwa hivyo ukiambiwa rukni maanake la budda minhu, hakuna otherwise. Ukiambiwa wajib ni lazima, usipofanya utapata dhambi, lakini ina badali yake, kuna kitu kingine za kufanya instead of it. Nadhani imekuwa wazi kutofautisha aina hii ni muhimu sana baina rukni na wajib katika mlango wa haji. Katika milango mingine rukni na wajib ni kitu kimoja hicho hicho katika Shafi. Wengine kuna tofauti, kuna maneno mengine sio wakati wake, wakati hautoshi. Baada ya kujua hayo, tuzitaje arkan ni zipi. Wanatuambia katika fiqh Shafi'i arkan za haj ni sita. Six. Kuna six pillars, nguzo sita za haj. Nguzo hizi sita, ya kwanza wanasema ni al-ihram, ambao kwa lugha nyingine naweza kusema ndio nia, an-niya. Tutakuja kueleza moja moja, tuzitaje kisha baadaye tutarudi moja baada moja. Ya kwanza al-ihram, ambao ndio hiyo hiyo nia. Ya pili wanasema at-tawaf. Ya tatu wanasema as-sa'i. Tamam. Ya nne wanasema al-wuqufu bi'Arafa. Ya tano wanasema al-halqu au at-taqsir. Na ya sita na ya mwisho wanasema at-tartibu fi mu'dhami al-arkan. Hizi ndio nguzo sita. Ya kwanza al-ihram, nia ya ibada, na kila ibada lazima nia. Ya pili ni at-tawaf, kutufu al-Kaaba, tutakuja kueleza zaidi. Ya tatu ni sa'i, kutembea kutoka jabali la Safa kwenda jabali la Marwa, nenda rudi, nenda rudi, saba.
Ya nne ni kuenda kiwanja cha Arafa ukasimama. Ya tano ni kunyoa kipara kabisa ama kupunguza. Moja katika mawili, ima uamue utanyoa kipara ima kupunguze. Ya sita ni at-tartib. Tartib maanake kufanya in a certain order, kwa mpangilio fulani, kama vile kwenye udhu, kwanza nia, kisha kuosha uso, kisha mathalan kuosha mkono, kisha kichwa, kisha mguu, kisha mwisho at-tartib, yani kuzifuata in order, kama vile kwenye swala tartibi yake. Na haji pia ni lazima tartibu, lakini wanasema si tartibu yote mwanzo mpaka mwisho ni mpangilio moja. Tartib fi mu'dhami al-arkan, katika baadhi ya arkani nyingi lazima zifuatane, na tutaeleza insha Allah tukifika nguzo hiyo. Tuanze na nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni al-ihram, an-niyya. Katika nia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa njia tatu za kutia nia katika haji, sampuli tatu za nia. Ya kwanza wanaita al-ifrad, ya pili wanaita al-qiran, ya tatu wanaita at-tamattu. Hizi ni three formulas, njia tatu ambazo kwamba waweza kutumia kufanya ibada yako ya haji. Ima utumie njia ya kwanza inaitwa ifrad, ama njia ya pili inayoitwa al-qiran, ama njia ya tatu inayoitwa at-tamattu. Na zote hizi zaruhusiwa. Ipi bora, ipi nzuri, ulama wametofautiana. Kuna wengine wanasema ifrad ndo nzuri. Kwa nini? Tutaeleza. Wengine wanasema tamattu ndo nzuri. Kwa nini? Tutaeleza. Sasa ifrad ni njia gani? Ifrad ni kufanya umra peke yake na kufanya hija peke yake. Yani kufanya kwanza utangulize haji. Yani wewe utoka unapotoka Kenya, umetoka Europe, umetoka wapi, ukafika Makka, kabla ya kufanya umra kwanza ukafanya nini? Ukafanya haji. Ufanye haji umalize, kisha fanya umra umalize. Yani ufanye haji na umra separately, kisha haji ndo iwe kwanza, kisha ibada yake ya umra. Kwa hivyo hiyo ina maana ukitoka kwenu umetia nia ya haji kabisa. Unaposema nawaitu, utasema nawaitu al-umra, utasema nawaitu al-hajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ama unasema labbaik allahumma hijja. Kwa hivyo hiyo ifrad maana yake kwanza haji kisha umra, na kila moja peke yake, haziingiliani. Na hii ina challenge kwa sisi tunaotoka East Africa, kwa sababu ushasema wewe umetoka, sisi tunatoka safari sana tarehe 1 Dhulhijja ama tarehe 29 Dhulqaada, mwisho mwisho wa Dhulqaada. Watu wengi watoka 28, 29, 30 Dhulqaada, ambapo amali za haj kule zaanza exactly tarehe 9 ndio siku ya Arafa. Ile tarwiya ni sunna, ile amali ya rukni kwanza inaanza Arafa. Sasa wewe umetoka kwenu Kenya tarehe 28 ukatia nia ya haji, ufike wewe ubaki na yale mambo ambayo hufai kufanya, kuepuka manukato, kutoa nyele, kutoa kucha, siku 10 wewe umekaa ni muhrim, huwezi kama una mke wako, yani yote yale ni haramu for 10 days ujihifadhi. Kazi ngumu, waliokwenda wajua si rahisi, yani kuna jasho, huwezi kupaka manukato, huwezi kutumia sabuni zenye harufu, huwezi kufanya kadha na kadha. Kwa hivyo ni challenge wanaotoka kwetu Kenya. Wako watu wafanya, lakini ni mmoja wawili, wengi hawafanyi hiyo kwa sababu ya challenge hiyo. Maana ashafika kule shatia leo 28 Dhulqaada, amefika 29, akae mpaka 9 aende Arafa, tena bado amalize Arafa aende Muzdalifa, atoke Muzdalifa tarehe 10 aende atufu, kisha ndo aweze kuvua zile nguo na kurudi katika hali ya kawaida. Siku nyingi. Hii ni munasib na sahali kwa watu wanaotoka, yani wanaofika Maka late. Mtu ameingia Maka tarehe 7 Dhulhijja, japokuwa Jeddah airport takriban tarehe 5 6 wanafunga landing, huwa harusi tena. Sasa wale ni watu, mtu ametoka Riyadh, ametoka Syria, Jordan, Yemen, amekuja na basi, yani akaanza kuingia. Ama mtu amekwenda mapema lakini ameanza Madina. Inaweza kuwa kutoka Kenya mapema lakini ukaanza Madina kwanza, ukakaa karibu na siku tarehe 7 8, ukaamua nende Maka. Hiyo waweza ukaja ifrad. Umetoka kwenu hujatia nia ya hoja wala umra, umeenda Madina ziara. Ukitoka Madina tarehe 7 8 waenda Maka, watia nia ya ifrad, wafanya hija yako kwanza, ukimaliza fanya umra. Unafahamu? Hiyo ndio ifrad. Na ni sahali kwa wale kwenda Maka late zaidi wale majirani. Sisi ni ngumu kwetu, isipokuwa ikiwa utaanza Madina. Ya pili, alqiran. Qiran ni wewe kufanya amali moja kwa nia mbili, yani wafanya hija na umra kwa nia yani nia ni mbili lakini amali ni moja. Yani yule ifrad atafanya tawafu ya hija, baadaye atafanya tawafu ya umra akimaliza. Lakini huyu qiran ile ile tawafu ya haj ndio ile tawafu ya umra, ile ile sa'i ya haj ndio ile ile sa'i ya umra. Yani yeye afanya 2 in 1. Sasa huyu yafaa pia hiyo, lakini atafanya faini ya kuchinja, ataambiwa lazima nini? Achinje. Ya tatu na ya mwisho sampuli ni atamattu, ambao hii ndio wengi sisi tunaofanya tunatoka East Africa. Tamattu ni kinyume cha ifrad. Ile ilikuwa haji mwanzo, umra mwisho. Tamattu ni umra mwanzo, hija baadaye. Kwanza umra kisha haji. Tamattu. Kwa hivyo ukitoka Kenya wewe kama ni tamattu, hutii nia naenda kufanya haji. Nia yako utasema nawaitul umra. Nia haji utaitia ukiwa Maka. Makosa watu wengi wafanya, mtu aenda tamattu lakini atia nia ya haji. Ukishatia nia ya haji wewe lazima usubiri siku za haji, huwezi kuvua tena ile ihram. Hata ukafanya umra, nia yako ilikuwa ni haji. Kwa hivyo we makini sana. Ukiwa watoka nia yako ni tamattu, usianze na nia ya haji ukiwa hapa. Hapa utoka nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ama labbaik allahumma umra. Ukitoka hapa tamattu, utafika kule, shati ya nia, utatufu mara 7, ufanye sa'i, uchinje ama unyoe kama upunguze. Ushamaliza umra, utarelax, usubiri tarehe 8, watu watakwenda Mina, ndio utatia nia sasa pale, na tia nia ya haji. Nafikiri tufahamiana vizuri eh? Tamattu kwanza umra kisha haji. Na tamattu pia inakuchinja, lakini kwa sharti. Na utaambiwa uchinje. Kwa nini? Takuja kuzungumza katika wajibat kuwa hii nia ni rukni, lakini ina mahali pake ambao ni wajibu tie mahali pake katika wanaita miqati. Sasa yule aliyokwenda umra ashapita miqati, ashatia nia ya umra. Ile siku tarehe 8 imefika, akitia nia ya haji iwatia ndani ya Maka, hajarudi miqati. Kwa hivyo ame escape miqati, ndo atachinja kwa sababu hakurudi miqati. Allah subhanahu wa ta'ala asema Allah subhanahu wa ta'ala, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, yule ambaye kwamba atachukua ile ruhusa ya kutorudi miqati. Kisha akazungumza aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, liman lam yakun min hadiri masjid al-haram, isipokuwa ikiwa wewe kwenu ni Maka utochinja, ama ikiwa huwezi kuchinja ama umerudi miqati unataka kuchinja, watu wanaomba tarehe 8 lazima utie nia haji, na mimi sitaki kuchinja, toka nenda Yalamlam, nenda miqati utie nia haji utochinja. Lakini serikali yani sana sana hairuhusu tarehe 8 zile, yani in and out Maka huwa zimefungwa kwa sababu wazuia wale watu ambao hawana permit kuingia na kadha na kadha, hawaruhusiwi, wanafunga njia. Ama mtu kama hawezi kuchinja, Allah asema nini? Fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, atafunga siku 3 akiwa Maka kule, siku 7 akirudi zake Kenya ama kama Tanzania ni Uganda, atafunga zile siku 3. Kwa hivyo tumemaliza mukhtasar ihram, nguzo ya ihram ambao kuna njia tatu. Ya kwanza ifrad, Ya pili qiran, ya tatu tamattu. Na sisi wingi wetu tutatumia tamattu kwa sababu ndio inatupatia allowance kwenda kule ubadilike nguo, kama mwanamke wako enda naye hoteli, umechukua room double na mke wako peke yako, yaani upumzike na mke wako. Ikiwa hukufanya hivyo utafanya ifrad, ni kama tulivyosema. Ipi nzuri? Wako ulama wasema ifrad nzuri, kwa sababu ifrad haina kuchinja, na kitu kama kina kuchinja maana yake kina kasoro, ndio kachinjiwa. Hii ifrad iko perfect, ndio maana haina haja ya ku make up na kuchinja. Wakasema hiyo ndio nzuri. Wengine wanasema tamattu nzuri kwa sababu tamattu ina kuchinja, kuna kutoa sadaka, yani kuna ku give charity ndani yake. Kwa hivyo na ulama na wote tuheshimu, na wewe utaangalia unataka kufanya ifrad ipi sahali kwako wewe. Kisha lafdhi ya nia yenyewe tumesema ikiwa waanza haji mwanzo utasema nawaitu alhajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ama badali yake useme labbaik allahumma hijja. Kama ni umra usema nawaitu alumrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ile hajj ni bihi, hii ni biha. Nama labbaik allahumma hijja. Na asli nia mahali pake ni wapi? Ni moyoni. Mengine yani kutamka ile ni sunna na ziada na kusaidia. Kwa hivyo hiyo ni rukni ya kwanza. Rukni ya pili ni at-tawaf. Na hivi tunapotaja kwa mpangilio, sio mpangilio utakaofanya kule, kwa sababu mara nyingine zinakuja wajibat zinaingia katika rukni. Kwa hivyo tukishamaliza kueleza rukni peke yake na siku nyingine wajib peke yake, itakuja siku tuzungumze in summary, mimi nikienda nafanya nini, kisha nafanya nini, step by step, nafanya hivi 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 hivi. Rukni ya pili ni rukni ya tawaf, kutufu al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Ibrahim asema, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura anasema Allah subhanahu wa ta'ala, antahira baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Yani aliambiwa Nabii Ibrahim na Ismail wasafishe nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili wale wenye kuja kutufu. Kutufu ni kuzunguka, ku go round. Na mwenye kufanya hija na mwenye kufanya umra anatakaniwa atufu al-Kaaba mara saba. Na tawafu ziko sampuli tatu. Tawafu ziko sampuli kama vile ihram sampuli tatu, na tawafu ziko sampuli tatu. Kuna tawafu inaitwa tawafu al-qudum, kuna tawafu inaitwa tawafu al-ifadha ama tawafu rukni, na kuna tawafu inaitwa tawafu al-wada ama al-wida. Hizi sampuli ngapi? Tatu. Katika hizi tatu, moja ni rukni, moja ni wajib, moja ni sunna. Tawafu al-qudumi ni sunna. Tawafu al-ifadha ama tawafu al-hajj ama tawafu ar-rukni, hii ni rukni katika arkan al-hajj, ndio tunazungumza hapa. Tawafu al-wada ama al-wida, hii ni tawafu ya wajib, si rukni. Kwa hivyo kuna tawafu ambayo ni rukni katika arkan, kuna tawafu ambayo ni katika wajibat, na kuna tawafu ambayo ni katika sunan za haji. Ziko sampuli tatu. Na kutufu Al-Kaaba, insha Allah Taala Mungu atuwezeshe wiki ijayo tupate kama ni projector kama nini, kupata kueleza zaidi na mtu kwa picha apate kuelewa zaidi, ama pengine kama tutapata boksi la kutengeza tufanye Kaaba hapa, lakini insha Allah Taala itakuwa vizuri zaidi katika mtu kufahamu. Lakini alhasil, Al-Kaaba ni jengo ambalo kwamba liko square leo kwa shape unaoangalia, lakini kihakika ni rectangle. Kihakika Al-Kaaba ni rectangle. Wewe ukiangalia unaona square, lakini in real sense na original yake Al-Kaaba ni rectangle. Wanahitaji rectangle Kiswahili. Kiarabu anasema mustatil. Square ni murabba. Sijui Kiswahili wanasemaje. Alhasil, ndio utaona leo ukiangalia Al-Kaaba upande mmoja kuna upande kuna half circle curve ambayo inaitwa Hijri Ismail. Ile ilikuwa ni ndani ya Al-Kaaba. Ndio maana ukitufu hufai kupita pale katikati. Umezunguka Al-Kaaba ukapita shortcut ya ile Hijri Ismail uzunguki, kwa Sababu ukipita pale itakuwa umetembea ndani ya Al-Kaaba, lazima uzunguke kwa juu. Kwa hivyo Al-Kaaba si square, ni rectangle. Na ukiambiwa tawafu ndio uzunguke rectangle yote, usiende kuzunguka ile square ambayo unaona pale. Na hii rectangle ama square ambayo unaiona pale ina four sides. Side moja inaitwa Al-Hajarul Aswad, side nyingine inaitwa Ar-Ruknu Shami, na nyingine inaitwa Ar-Ruknu Al-Iraqi, na nyingine inaitwa Ar-Ruknu Al-Yamani. Kwa hivyo kuna Ruknu Shami, kuna Ruknu Al-Iraqi, na kuna Ruknu Al-Yamani, na kuna Al-Hajarul Aswad. Hii Ruknu Yamani iko kabla Hajar Aswad, yaani ukitoka Ruknu Al-Yamani unaingia Hajarul Aswad. Sasa mwenye kutufu yuanza wapi? Kutufu zile sakoli zake saba yuanza exactly katika Hajarul Aswad. Yaani wewe kama watufu uangalie, kabla sijaanza tawafu yangu mimi niko nyuma ya line ya Hajar Aswad, na nikianza, na hakuna haja ya nia katika tawafu, hakuna sharti ya nia. Nia ni ile nia uliyotia mwanzo, kama ni umra ama ni hija. Hakuna haja kwenye tawafu kutia tena nia, ni sunna lakini si lazima kusema na wetu tawafu, hakuna haja hiyo. Ile nia ya mwanzo iko inclusive kila inayokuja baada yake, sa'i na Arafa na yote. Kwa hivyo usimame nyuma ya Hajar Aswad uanze kutembea. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya tawafu ni uanze kuanzia Hajar Aswad. Natumai wenye kuwa concern na kuwa waenda atakuwa yanukuu. Jambo la kwanza hakikisha mimi naanza kabla Hajar Aswad. Na kabla hapo ni lazima katika tawafu uwe na udhu. Huna janaba, huna haidhi, huna nifasi, yani uwe na tahara ndogo na tahara kubwa. Haifai tawafu nia, waweza kutia nia hata kama mwanamke kwenye haidhi, hata kama kwenye nifasi aweza kutia nia. Mwanamume una janaba waweza kutia nia, lakini ile ibada ya tawafu lazima uwe na tahara ndogo na tahara kubwa. Hata Arafa waweza kuwa na haidhi, waweza ukawa na janaba, lakini tawafu lazima udhu, lazima hadath akbar uwe huna. Tamam, hiyo ya kwanza. Ya pili tumesema uanze na Hajar Aswad, uwe nyuma yake. Ya tatu ustiri aura yako. Na aura kama vile kwenye swala kwa mwanamume aura yake mabaina surati wa rukba, baina kitovu na magoti. Mwanamke mwili wake wote isipokuwa uso na viganja va mpaka maguu ni aura kwa mwanamke kwenye swala, kwenye tawafu, mpaka nyayo za maguu. Kwa hivyo ikiwa watakufanya tawafu, confirm kwanza, mimi wanaume wengi haswa wanaume twateleza, mtu anaenda yatufu amefunga ile ihram ya chini chini ya kitovu, yani tumbo chini ya kitovu ya kuonekaniwa, huku ile ihramu iko juu, yuwazunguka bure bilash, yani hakuna tawafu, hakuna lolote. Kwa sababu gani? Hakuna satrul, hakuna sharti hajatimia ya kuwa ustiri aura. Mwanamke likewise vile vile, waweza kupata mwanamke uko kwenye tawafu, hijabu iko nyuma, nyele hafu zaonekaniwa, azunguka, ama pengine amevaa slippers hajavaa khuf, maguu yako wazi, au pengine yuanyosha mkono kusalimia Alkaaba huku kwaonekana. Kama utaonyesha mkono, kama umevaa nguo ya kushika vizuri ina raba hapa, ama wainua chini ya mtandio, mtandio huko juu, lakini ikionekaniwa aura yako mwanamke, kama ni mikono, kama ni maguu, na onyele, mwanamume kama ni kitovu chako kimeonekaniwa chini yake, basi ujue wewe huna tawafu. Vile vile kwenye udhu uhakikishe una udhu, na sharti ya udhu katika tawafu si kama kwenye swala. Kwenye swala ukiharibikiwa na udhu katika raka ya pili ama ya tatu, utakwenda utawadhi uanze mwanzo, uresume, urestart kuanzia mwanzo. Kwenye tawafu ukiharibikiwa na udhu kwa raundi ya nne, utakwenda utawadhi uanze pale pale, yani hurestart. Ufanya nini? Wale wanacheza PlayStation wajua kuna kurestart na kuna kuresume.
Unacheza game, unajua kuna restart na kuna resume. Resume maanake albina, yani narudi pale pale nilipoacha. Restart maanake naanza afresh kuanzia mwanzo. Sawa. Kwa hivyo kwenye tawafu ukiharibika na udhu, ukirudi waanza pale ulipoachia. Kwenye swala utaanza kuanzia upya swala mwanzo. Tayeb. Sharti nyingine katika masala ya tawaf ni kuwa Al-Kaaba ukitufu iwe on your left side, isiwe on your right side. Yani Kaaba iwe kushotoni mwako, wewe wazunguka Al-Kaaba, yani saa yaenda clockwise, wewe utakwenda anti clockwise. Yani saa yazunguka hivi, wewe utazunguka Al-Kaaba hakadha. Yani utaacha Al-Kaaba iko kushoto, wewe utakwenda utarudi, Al-Kaaba itakuwa. Na hii yatakaniwa, ni sharti yatakaniwa katika tawafu yako yote. Lau wewe utatufu katika tawafu yako baadhi ya pati yake ulikuwa waomba Mungu mpaka wewe watembea Al-Kaaba waiface na moyo wako, unasema qibla bana, mimi naelekea na tufu huku naelekea qibla, hakuna tawafu wafanya. Yani wewe watufu huku, oh ya Allah ya Allah, huku kama usimama haina shida, simama omba, ukimaliza tembea, Al-Kaaba iko kushoto. Lakini watembea huku umeelekea Al-Kaaba, hakuna tawafu wafanya. Ama watembea huku Al-Kaaba iko kushoto, kuliani mwako, haifai. Ama mpatia mgongo, haifai. Tamam. Kwa hivyo sharti ya tawafu lazima Al-Kaaba iwe upande wa kushoto. Sharti nyingine katika tawafu ni kuwa movement yako iwe nia yako ni tawafu, si nia yako wewe umpoteza kiatu ama umeangusha simu ama watafuta mtu, yani watembea kumtafuta fulani kisha ndio tawafu kabisa. Yani iwe nia yako ni tawafu peke yake, usidivert nia ukasema mimi yani natembea natafuta mtu ndo natufu kabisa. Hakuna hiyo. Yani wanasema adam sarfihi li ghairihi, usidivert nia kwa kitu kingine. Na pia uwe mara nyingine ukienda tawafu wewe utembei, watembezwa. Nenda kumi la mwisho Ramadhani, hutembei wewe, watembezwa. Huwezi kusonga mbele, huwezi kurudi nyuma, kama current ya maji. Yani wewe watembea pa watembezwa tu, huwezi hata kutaka kutoka, huwezi, utakuta yani umejam katikati pale. Wengine wabebwa sana na ile jam inayotembea. Na tawafu atakana wewe mwenyewe. Kwa hivyo hakuna haja kwenda katika zahma. Mara nyingine watafuta shortcut kwenye zahma ukachelewa zaidi, ukatembea kando kando ukamaliza haraka. Tamam. Na wengi wafanya makosa katika tawafu, huku yatufu atakwenda kushika Al-Kaaba. Sasa kiasi cha yeye kutafuta Al-Kaaba ashasukuma huku, ashasukuma huku. Maliza tawafu kwanza vizuri, kisha nenda tafuta kushika Al-Kaaba. Kama unaona wewe ni lazima sana kushika Al-Kaaba mpaka uumize watu na au uumizwe, nenda kashike. Lakini kwanza maliza tawafu yako. Kweli watu wana mahaba, yote wanafanya pale ni shauki. Utaombea mtu mama mzima usiende kule utaumia. Hata ukafanya nini yeye atakwenda, mwingine mtandio, pengine aumie, pengine isababishe mtu kufa. Kwa nini hataki kufollow instruction nao unampatia yeye? Aona mimi nimechanga miaka kadhaa kufika huku, wewe utakuniambia usiende huku, usiende Al-Kaaba. Sisi nini, tuangalia usalama wako ni muhimu. Mungu atuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize katika maangamifu. Tamam. Kwa hivyo sharti ni kuwa nia yako isiwe kitu kingine, utufu kwa sababu ya tawafu. Sharti nyingine uwe wewe ndani ya msikiti, nje ya msikiti, yani nje ya Al-Kaaba, ndani ya msikiti. Yani mathalan sisi tumesema tawafu lazima uwe nje ya Al-Kaaba. Tumesema Al-Kaaba kuna mtu anaweza kushortcut, haifai pale. Al-Kaaba ilipojengwa, inshallah taala wiki ijayo Mungu atulete picha ama nini, chini pale katika base yake kuna kama msingi umelala kama pyramid hivi, yani imetoka kwa kando.
Wanaita ashadharwan Kiarabu. Ile ni pati ya Kaaba. Unapokuwa wewe watembea watufu al-Kaaba, umeshika mkono wako, mkono tu watembea, hata kama iko left side, lakini watembea mkono wako umeshika al-Kaaba, ina maana part ya mwili wako iko ndani ya al-Kaaba tayari, kwa sababu ile base iliyoshuka ukiinuka tayari kuna space ambayo kwamba iko between border na ile al-Kaaba yenyewe. Kwa hivyo unaponyosha mkono wako kushika Kaaba, ina maana wewe umeshika, uko ndani ya al-Kaaba part yako, na kwa tawafu yako haifai. Kwa lazima uwe nje kabisa, usishike al-Kaaba ukitembea. Ukimaliza nenda ushike al-Kaaba. Sharti nyingine ni kuwa zile tawafu zako ziwe 700%. Usiwe na shaka, una shaka 6 7 lazima uongeze. Yani antakuna sab'an yaqinan, kwa yaqini bila shaka. Ukiwa na shaka ni ya 6 ama 7 ongeza. Yani si haifai kwenda unafanya 7 lakini with doubts, haitakani. Unatakana 7 with 100% sure. Tamam. Kwa hivyo hayo ni mambo ya msingi. Tahara pia najisi, haitakani kwa nguo yako kuwa na najisi. Inaweza kuwa una udhu lakini nguo ina damu, haitakana uwe tahir na najasa fi thawbi wal badani wal makan. Tamam. Hiyo jambo la pili ambalo ni tawaf. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Ya tatu, wakati umetusonga, as-sa'i, kufanya sa'i. Sa'i ni majabali mawili, kuna jabali linaitwa as-Safa, kuna jabali linaitwa al-Marwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu. Sawa. Allah sema Safa na Marwa ni katika sha'air. Sha'air maana yake katika tangafu za Allah zenye ku signs za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja al-bayta wa i'tamara fala, anasema Allah sema katika yani mwenye kufanya hija au umra atakana atembee baina Safa na Marwa. Na kisa kirefu, kwa nini tutembea, kimetokea nini history wise, yani wakati hautokunduka kueleza hayo. Mama yetu Hajara, mtoto wake Ismail watafuta maji, ikaja Jibril akatoka maji ya Zamzam. Na sisi kwa nini tufanya nini, reason behind sisi kutembea, hikma yake nini? Wakati hautotoshi, lakini tungeeleza. Alhasil ni kuwa sa'i ni wewe kutembea baina majabali haya mawili. Na Mtume aliulizwa, sasa tuanze wapi? Tuanze kuanzia Safa ama tuanze kuanzia Marwa? Mtume akawaambia sallam, ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanza Allah. Ameanza nini kwenye aya? Allah asema inna Safa, kisha ndo kwa hivyo anzana Safa. Na hii ni dalili katika mambo mengi ya fiqh, wakati hautoshi. Kwa nini madhehebu ya Shafi wamelazimisha tartib katika udhu? Kwa sababu aya zimekuja kwanza, ighsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kwa hivyo ibda ma bada Allahu bihi, au mazungumzo yazungumza katika usul fiqh na mengineyo. Kwa hivyo lazima lau utakuja kufanya sa'i ukaanza na Marwa haifai. Kwa tuseme mfano Safa ile pale, Marwa mlango ule ni Safa, mlango ule ni Marwa. Wewe ukaanza Marwa ukatembea mpaka Safa, haisabiki ile. Ukifika hapa ukaanza ukirudi Marwa ndio haisabika 1. Ukitoka Marwa ukirudi tena Safa 2. Kutoka Safa kwenda tena Marwa 3. Utakwenda mpaka mwisho utakuwa wapi? Utamalizia wapi? Utamalizia Marwa. Ukiwa umeanza na Safa utamalizia, maana itakuwa 1 2 3 4 5 6 7 huko. Ama sema 1 2, sawa hivyo yani 1 2, sawa. Yani sema Safa ni hapa 1 2 3 4 5 6 7. Utaanza Safa utamaliza na Marwa. Kuna watu wafanya makosa, mtu yaenda 1 ndio yani ile go return amehesabu nini? 1, tena go return 2, go return 3, akishtuka badala ya 7 afanya 14. Amechokesha bure kwa sababu hukuuliza, hukusoma. Na Allah Subhanahu wa ta'ala anambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tamam. Kwa hivyo sa'i ni hivyo, Tawaf ni kuzunguka, sa'i ni kutoka kwenda hapa kurudi hapa, na ni hafifu, si kama tawaf. Hakuna haja kuwa na udhu, ni sunna, si lazima. Lau una udhu waruhusiwa kufanya sa'i. Tamam, yani si sharti ya sa'i kuwa wewe una udhu, waruhusiwa kufanya tawaf bila kufanya sa'i bila udhu. Tamam, na hakuna kitu cha wajibu, shukran, cha kusoma katika tawaf ama sa'i, kama vile swala, ukifunga swala lazima usome Fatiha, usome kadha. Hakuna, ni adhkari na dua ambazo kama zote ni sunna. Leo utatufu wewe bila kutamka kitu, kimya, umetufu mpaka kumaliza sa'i, kimya mpaka kumaliza, hija yako iko ama umra yako iko sawa. Rukni ya nne ni kusimama Arafa. Inshallah taala, vile wakati tuliotoa kwa umefika na tumebakisha rukni mbili ama tatu, pengine kama tumalize kisha ndio nafasi ya maswala. Hasil kwa fupi tueleze kwa haraka haraka. Arafa ndio nguzo kubwa katika haji yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju Arafa, alhajju Arafa, kama alivyosema annadamu tauba. Sio kuwa haji Arafa ndio haji yote, lakini Arafa a'dhamu arkan alhajj, kama vile annadamu a'dhamu arkan at-tauba. Na Arafa ni sehemu. Kwa nini inaitwa Arafa? Asili yake nini? Wakati hautoshi, lakini kuna akwali karibu 4-5 kwa nini kuitwa Arafa pale. Moja wasema ni sehemu Adam na Hawa walikutana pale, ndio wakajuana pale. Nyingine na nyingine, kauli nyingi ziko, wakati hautoshi, lakini ni area maalum ambapo kwamba Muislamu ama mwenye kufanya haji alazimika aende area ile kwa muda fulani, between dhuhuri ya tarehe 9 mpaka fajri ya tarehe 10, takriban 18 hours. Lazima mwenye kufanya haji apatikane sehemu ile ya Arafa. Lini? Dhuhur yaumu tasi, siku ya Arafa ile, kisabu ikifika siku ya Dhulhijja tarehe 1, 2, 3 mpaka tarehe 9. Tarehe 9 baada dhuhuri, kuanzia nune zawali, yani kuanzia ile dhuhuri shangia wakati wake mpaka tarehe 10 fajri. In between hii time lazima uwe uko wapi? Si lazima time yote, any time, hata kama ni 1 hour, 2 hours. Ni sunna upatikane time katika mchana na time katika usiku, uchanganye baina nahari wal layl. Lakini leo utakwenda wewe saa 8 saa 9 ukatoka, ushapata haji, ushapata Arafa. Mfano umekwenda saa 6 usiku, ushapata Arafa. Ile wajib ni wala ulahdha uko Arafa. Lakini mfano umekwenda wewe saa 5 asubuhi tarehe 9, saa 6 ukatoka, hakuna. Ama umeenda kuanzia alfajiri, maana siku hizi watu waenda mapema, basi ya kutoka saa alfajiri uko Arafa ya tarehe 9, lakini saa 5 kwa mgonjwa kwenda hospitali, ukirudi baada ya siku, hakuna. Ni lazima uweko pale from noon ya tarehe 9 na before fajr ya tarehe. Mfano umefika Arafa wewe umechelewa, ukifika saa 12 asubuhi washa swali alfajiri tarehe 10, too late, subiri mwakani. Na Arafa imeitwa ndo nguzo kubwa kwa sababu time yake ni limited. Tawaf time yake the whole year waweza kuifanya, sa'i mwaka mzima waweza kufanya, lakini Arafa iko limited space wise na time, yani limited zamana na makana, time na location, ni mahali fulani tu na ni time fulani. Tawaf ni limited makana la zamana, ni mahali maalumu, lakini time yote unaweza kufanya tawaf. Kwa hivyo na si lazima tumesema tahara, waweza kuwa una hedhi, una nifasi, una janaba ukasimama Arafa, hata kama umelala, umefika Arafa umelala ukatoka, sawa. Umekuwa mgonjwa na wheelchair na ambulance, umpitishwa tu Arafa wewe saa 2 usiku, gari mpita tu na Arafa, wewe mgonjwa sana, kaletwa ambulance ikubebe upite na Arafa utoke, tayari umpata Arafa.
Tamam. Na rukni ya mwisho ambayo ni kunyoa ama kupunguza. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia katika aya suratu Muhammad nadhani, asema laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Allahumma ij'al lana fathan qariba. Kwa hivyo ni fardhi, ni rukni katika arkan hajj, ima unyoe ama upunguze. Na kupunguza minimum nywele ngapi? Tatu, kwa sababu imekuja kwa jam'i na aqallu al-jam'i ni thalatha. Tofauti katika udhu katika Shafi uchache wa kupunguza nywele hata nywele moja yatosha, lakini katika hajj ama umra uchache wa kunyoa ni nywele ngapi? Tatu. Tamam. Vizuri zaidi unyoe kipara. Mtume sallam alisema Allahumma arhamil muhalliqin, ewe Mola warhamu wale wenye kunyoa vipara. Masahaba akamwambia, wanawake Waarabu wapenda nywele, hataki nywele zao singa, hataki kuzika. Akamwambia wal muqassirin, na wenye kupunguza. Mtume akasema Allahumma arhamil muhalliqin, warhamu wale wenye kipara. Wakaulizana wal muqassirin ya Rasulullah, akamwambia Allahumma arhamil muhalliqin mara tatu. Baada ya nne Mtume akasema wal muqassirin, yani hawa ni ile etc, yani extra, si wale main. Kwa hivyo usione vibaya wala uzito. Kuna watu waenda umra wa hija warudi nywele zao ziko vile, wana mimi siku hizi nywele zangu anguka, nitatoka na kihara, nitafanya kadha, nitatoka na kipara nikinyoa nywele zangu. Kila nywele inayoanguka ni hasana kama zaidi ya Jabal Uhud kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tuko tayari kunyoa kwa sababu akija player fulani akinyoa kiajabu ajabu kama kuku utanyoa, lakini ukiambiwa ni ibada utafanya nini? Kisha mwisho ni tartib. Tartib ni baadhi, mathalan lazima sa'i iwe baada ya tawaf, lazima tawafu al-ifadha iwe baada wukuf bi Arafa. Sa'i huwezi kufanya sa'i before tawaf, haiwezekani. Uanze na sa'i kabla, lazima tawaf kisha sa'i. Na tawafu al-ifadha lazima iwe baada wukufu bi Arafa, na nia lazima iwe mwanzo, na kunyoa lazima iwe, yani kunyoa inaweza kuwa anytime, inaweza kuwa before tawafu al-ifadha ama kabla tawafu al-ifadha, yani time yake na tawafu al-ifadha ingia same time. Inshallah tutakoma hapo, mengine ta clarify next week inshallah taala zaidi. Kama kuna swali lolote ningependa mtu aulize, na kama kuna maswali pia kama katika
Swali la kwanza,
naam, swali ya kwanza.
ikiwa umefanya tamato,
Naam.
umekwenda umefanya umra, umemaliza, kisha usivue zile nguo, umeshamaliza ile tamato, kisha sikusikia
Naam. Nikusikia naam.
yaani ikiwa umefanya tamato, umefanya umra yako, umeshamaliza, umeshafanya tahallul, umeshanyoa, lakini nguo hukuzivua, ukasema kwamba sitaki nivue nguo kwa sababu nipate kufanya umra ingine siku ya pili.
Naam.
Pengine ikiwa mathalan ni mutawaf, kuna watu wengine utakuwafanyia tena na huwezi kwenda kuweka.
Naam. Naam.
Sasa uwezekana ukafanya umra mbili bila kuvua nguo.
Tamam, shukran. Swali hilo inshallah kama utakuja mwingine. Tamam. Swali asema tumesema tamattu kwa kwanza umra kisha haji. Sasa umekwenda mapema tarehe 1 haji, tarehe ushamaliza umra. Umra manake ni 1 hour 2 hours maximum, yani mtu anaweza kumaliza umra. Ushamaliza sasa zile nguo zako, ukasema usivue, mimi kesho nitatia tena, nataka kufanya tena umra nyingine, yaruhusiwa? Kisa madhehebu yetu ya Shafi waruhusiwa kurudia umra as much as you can. Waweza ukafanya umra leo siku moja ukafanya umra 20 kama waweza, mfahamu? Waweza kufanya umra 10 kama waweza, sawa. Na hakuna ulazima ukimaliza ile umra ihramu uvue uvae tena, ile ile umaliza, waweza kutia nia pale pale. Ukivua ukaoga ni sunna, kwa sababu kabla hujatia nia nyingine ni sunna ujisafishe, upake manukato, unukie vizuri, kisha ndo utie uvae zile nguo tena kama ni safi, kisha ndo utie nia nyingine. Hiyo ndio vizuri.
Lakini hata kama unataka kuunganisha, nishamaliza nishanyoa, natia nia nyingine, mimi naenda Tan'im Masjid Aisha, natia nia nyingine. Mara nyingine kama nilivyosema, kuna mtu ni agent, yani ana group, leo ameingia group, kesho ingia group nyingine atakuwapeleka. Kuna shida hata kama amesema group katika wale wale waliokuja hija mwanzo wao, amfanya umra leo, ataka kesha kumfanya mamake, kesho kutwa kumfanyia babake amefariki, kumfanyia ama yeye mwenyewe atakurudia. Kwetu yaruhusiwa kwa sharti tu, kwanza maliza hii ya kwanza, kutahallal. Na kutahallal ni amal, si nguo. Ukishanyoa wewe tayari uko kwenye ile nguo ni alama tu, lakini kule kunyoa kwako ndio ushamaliza umra. Ukitia nia nyingine umeanza umra nyingine automatically.
Bila kwenda
Lazima uende kule Tan'im.
bila kwenda
Bila kwenda Tan'im hauwezi kutia umra nyingine ukiwa Maka bila kwenda Masjid Aisha ama Ju'rana ama miqati yote, haiwezekani. Na ukifanya hivyo itabidi uchinje. Masjid Aisha ni karibu, taxi pengine kama mko group kila mtu riali 5 5, kama ni peke yako. Kwa hivyo ukienda kule ndo utie nia kule, sababu lazima utoke nje ya haram Makka, na Tan'im ni nje ya haram Makka. Kama hutaki kutoka haina shida, tia nia pale pale hoteli, lakini toa na pesa za utakuwa umeacha wajibu, toa pesa za kuchinja. Tamam. Kuna swali hapa limekuja, sema uko katika tawafu, mtu akakusukuma tawafu yako imesihi, amekusukuma ukasonga. Tumesema kuwa yatakana utembee mwenyewe, lakini ikiwa umesukumwa na huna budi na huwezi kurudi nyuma, hiyo itakuwa khalas, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Lakini ikiwa wewe unao chance ya kurudi kutembea wewe mwenyewe, rudi utembee mwenyewe. Lakini ikiwa hakuna otherwise, mara nyingine ni risk taking. Wewe katika group ukifanya kadha utapotea na itakosa nini. Kwa hivyo muhimu wewe nia yangu mimi huku nimetia nia, natembezwa na sukuma, ndio tawafu yangu kabisa. Unafahamu? Usidivert ya nia kwa mimi natafuta kitu, kiatu kimeanguka, simu imeanguka, kwa movement zako nia nyingine, hiyo ndio haitakaniwi. Kama swali leo nasema, tumesema unaweza kushika al-Kaaba wakati wa tawaf. Kaaba iko perfume na tuko under restriction, sijafahamu. Mimi sijasema unaweza kushika Kaaba, mimi nasema haifai kushika al-Kaaba huku wazunguka. Ukimaliza tawafu yako na kama ushamaliza na sa'i, sasa umekwenda msikitini kuswali, umekwenda kwa swala sawa, au umekwenda kwa tawafu ya sunna. Maana ni mtu anaweza kufanya tawafu bila hija bila umra, yaruhusiwa. Waweza kwenda kushika al-Kaaba sawa, lakini tawaf ina manukato. Ikiwa wewe bado katika ihram, ukishika ile tawaf al-Kaaba, ile manukato yake kugusa itakuwa ushaharibu, ushafanya yani mistake ambayo kwamba lazima ufanye faini yake. Kisha maliza swali lingine kidogo, afwan. Asema tumesema unaweza kuwa na janaba mathalan Arafa, ni muhimu ifahamike hii janaba si ya kujamiana. Tamam. Swali yani janaba waweza kuwa nimesema Arafa si lazima uwe na udhu, si lazima uwe, waweza kuwa na hedhi, nifasi, naweza kuwa na janaba, lakini janaba ile umeota, umewaza, sio umelala na mke wako katika hija. Tamam, jazakallah khair kwa tambihi kama hiyo.
Nataka nikuulize hadithi, samahani.
Naam.
Mfano umeondoka hapa Muzdalifa, umelala, umechukua yale mawe, baada ya kuchukua zile mawe kwenda Jamarati, kutupa yale mawe, kuna mashetani matatu unakwenda kuzitupa hao mawe. Sasa hizo mawe ulizoshika umetupa pale pamoja na wewe hujui, zatakikana utupe sehemu tatu, au hujafika hija.
Naam. Mimi Mungu atanifikisha.
Sasa hata nakuuliza sasa, hizo mawe wewe hujui, kwenda ukamtupilia yule shetani moja tu, itakuwaje hija yako?
Aha. Inshallah, lakini hatujafika huko sisi bado. Tuko katika yani wiki ijayo ndo tuzungumze masala ya wajibat. Mtaniruhusu inshallah taala, yani lazima ufanye kila kitu kinavyotakaniwa. Kama umerusha mara moja haikufaa, lakini unasema wajibu ukikosea waweza kuchinja, waweza kufunga, waweza, ina faini yake nyingine. Si kama lakini nitaeleza zaidi inshallah taala wiki ijayo. Naam.
Swali limekuja hapa, vipi kunyoa kwa mwanamke?
Vipi?
Kunyoa.
Kunyoa. Kunyoa kipara ni sunna kwa mwanamume.
Mwanamke usije kusema nimekwambia sunna ukanywa kipara, ukirudi kwa talaka ukasema ustadhi anasema yenye kipara. Mwanamke sunna yake ni kupunguza. Mwanamume sunna yake mfanye nini? Shukran kwa tambii kama hiyo. Mwanamume ndo sunna afanye halq, mwanamke sunna apunguze. Mwanamke hakuna hata kipara yenyewe. Sisi wanaume si sunna wewe kuwa na kipara kama si haji. Hakuna sunna kwa wewe kunywa kipara. Kipara ni sunna kama umesilimu leo mwanamume, kama uko katika haji, unanifahamu na mfano wake, lakini hakuna sunna ya kipara kila wakati, hakuna sunna hiyo
Ahmed, nakuuliza swali ya mwisho, mawe nakuomba kitu cha mwisho, mawe ya kujiji ubebe wapi, Muzdalifa au uchukulie wapi?
katika haya maudhui hii.
Kama
Hatujafika hapo tena Muzdalifa, lakini taba Muzdalifa mawe ni sunna uchukue Muzdalifa, si lazima, ni sunna mawe uchukue Muzdalifa. Naam.
Sema mwanamume huwa haruhusiwi kuvaa costume.
Naam.
Je, mwanamke kuvaa sidiria na costume anaruhusiwa?
Pia hapo hatujafika, lakini haina neno. Mwanamume ndo haruhusiwi, mwanamke avaa mavazi yoyote anayotaka, muhimu uso wake we wazi. Unafahamu, aweza kuvaa chupi, akavaa suruali, akavaa na dera, akavaa na rinda, akavaa na skati, akavaa zote, lakini muhimu uso we, asivae ninja tu, muhimu asifinike uso wake wakati katika ihram. Kwa hivyo insha Allah taala Mungu atuwafikie. Tutaendelea. Muhimu zaidi tunasihiane, tuambiane, hasa ikiwa mtu ambaye yuko safarini, kwa sababu usiende ukakasarika gharama nyingi baada kaenda bure. Na lingine insha taala tuombeeni Mungu inshallah wiki ijayo tuweze kupresent vizuri, kama ni projector kama nini, mtu apate kuelewa zaidi insha taala. Na zaidi mtuombee dua Mungu subhanahu wa ta'ala ajaze khairi. Ustadh Khattab atamalizia kwa comment, kwa taaliq insha taala, yeye ajua zaidi na ni mjuzi zaidi kwa haya mambo, na yeye ndo anayetuongoza na haya tufanya kwa idhini yake na ishara yake. Mungu amjaze khairi. Tafadhali ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu ajaze kheri kwa maelezo ambayo umetuelezea, na hii ndio yataka tufanye bidii sana, kwa hasa wale ambao wanakwenda haji. Inshallah taala tuambiane na tualikane, na juu tumeweka nafasi wanawake pia nao wana nafasi yao juu. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana ilmu hali. Sasa hivi tuko katika haji, na utaona kwamba mahala pengi sana katika sehemu wakati huu wa huzungumza mambo hayo peke yake, na utaona watu wanahima na mambo kama haya, lakini sehemu za kwetu hizi mambo haya kwa hakika yako nyuma sana. Utaona kwamba pengine katika misikiti watu fanya madarasa ambao kwamba ni madarasa kwa elimu zingine, lakini sasa hivi huwa ni vizuri izungumzwe mambo ya haji na kuhimizana sana, kwa sababu watu wawe na ghera, kwa sababu kuna watu wana nafasi na wana uwezo na hawajenda haji na hawajui hatari yake kwamba mtu ikiwa kwenda haji pengine mtu aweza akafa si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu hana hamu na hana himma, na mashekha watii watu himma jambo kama hili, wazungumza masala mengine. Kwa hivyo twaomba tuhimizaneni inshallah taala, hata kama uhendi uje usikie inshallah taala, uwe na fikra inshallah mwakani na mimi niende. Kwa hivyo uwe na nia, hata ikiwa wewe ni maskini, hata kama huna uwezo, lakini uwe na nia, kama mfano wa jihadi. Jihadi itaka uwe na nia kwamba mimi niko tayari jihadi wakati wote, na ndio hii haji pia yataka uwe na nia kwamba mimi inshallah taala mwakani nitakwenda haji, hata kama huna chochote, yani uwe na hamu na amali kama hii. Mwenyezi Mungu aweza kufungulia. Uwe na hamu kusikia madarasa, uwe na hamu ya kusoma. Kwa hivyo inshallah tuhimizaneni, na wiki ijayo Jumapili tuhudhurieni, tusikie kipindi cha pili ambacho kwamba cha kueleza mambo ya haji, na juu wanawake wana sehemu zao. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Ustadh Muhammad Mukhtar kwa bidii yake na kwa himma yake kwa mambo kama haya inshallah taala, na kwa na vitabu pia muje na vizuri, pengine mtu aje na kalamu na karatasi aandike ile masala, au na karatasi uandike, kama huwezi kuuliza uandike, uulize.
Hii ni ilmu muhimu sana, ni amali muhimu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe hima tuweze kufanya amali kama hii, na Mwenyezi Mungu takabalia inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane Jumapili ijayo kwa masala haya haya inshallah.
لبيك لا شريك لك لبيك.